Twende sawasawa, ili wale wanaobisha wasiwa wanaendelea kubisha. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu PTV. Mimi nimechagua upande wa kutembea na fact details.
Sawa, fact details.
Fact details information.
Sawa sawa.
Yaani ukimaliza hapo hakuna mtu utakayebishana naye na utakuwa hutumii nguvu nyingi. Sasa hapa ndugu yangu tunaenda kuangalia Harmonize alivyotoa wimbo wake wa Na Nusu. Aliposti katika mtandao wake wa Instagram. Tunaangalia ile posti yake, likes zake, tunaangalia views zake, tunaangalia na Kibango ilivyopostiwa kwa Diamond, likes zake, comment zake, views zake, namna walivyoposti.
Instagram,
Haya bwana Harmonize posti yake ya kwanza ina milioni 1 hiyo views Views na nusu ina milioni 1.
na nusu ya.
Haya, tunakuja kwenye comment ina 6,000.
6,000 comment.
6,000 comment. Sawa. Likes ina 99,000.
Like 90,000.
99,000 like. Sasa tunaenda kwa ndugu yetu Simba la Masimba Dangote, Ah, mzee wa kofia moja huyu hatari mwamba huyu.
mzee wa kofia moja.
Kwa Diamond posti yake ya kwanza kabisa anaiposti nyimbo sawa. Yeye hapa alikuwa Diamond ana likes 45,000. Wakati kule Harmonize likes ni 99,000.
Huku Kibango Haya.
45,000. Kazidiwa zaidi ya nusu.
Nusu.
Sawa. Haya, comment ana 1,400. Wakati kule kwa Harmonize comment ni 6,000.
No.
Upo hapo ndugu yangu. Tunaenda kwenye views.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kuna kitu hapa nataka tukifanye ili tujilizishe na tuonyeshe namna ambavyo Harmonize alivyokuwa mkubwa. Kumradhi, mimi unajua wewe unanijua ndugu yangu, mimi napenda kidogo kwenda na fact. Sawa, Mzee wa minyosho.
Mzee wa minyoosho.
Sasa ukiangalia hapa katika huu wimbo sawa, Harmonize mpaka sasa ndio anaongoza trending namba 1. Siku 4 wimbo una views 600,000 kasoro. Sawa, likes anazo likes 26,000.
Hizo ni like.
Hizo ni like. Comment anazo 3,600. 3,600. Tunaenda kwa Lava Lava na Diamond.
Kibango.
Kibango. Sawa. Kibango hii hapa. Kibango ina 400,000. Sawa. Na Kibango hiyo kwanza imezidiwa kwenye views ina 400,000. Lakini Kibango hiyo hiyo ina likes 17,000.
17,000.
Wakati huku Harmonize ana likes 26,000.
26,000.
Upo hapo. Comment Kibango ina 1,500. Wakati huku Harmonize na nusu ina comment 3,600.
Kibango?
Kibango ina comment 1,500.
Kule Harmonize na nusu 3,000.
Na nusu 3,000.
Haya.
Likes Kibango 17,000. Harmonize kule mtu na nusu 26,000.
Okay.
Views 600,000 kasoro, huku ana 400,000.
Haya.
Kwa tunaona namna ambavyo Harmonize anavyoendeleza ubabe.
Kwenye game.
Maana huu ni ubabe kwenye game, tunachokizungumzia ni ubabe kwenye game.
Minyoosho.
Lakini nilitaka tushibe tena. Kumradhi, mimi ni uye radhi. Mimi bana napenda tujishibishe. Twende sawa sawa ili wale wanaobisha wasiwa wanaendelea kubisha. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu PTV. Mimi nimechagua upande wa kutembea na fact details.
Sawa, fact details.
Fact details information.
Sawa sawa.
Yaani ukimaliza hapo hakuna mtu utakayebishana naye na utakuwa hutumii nguvu nyingi. Sasa hapa ndugu yangu tunaenda kuangalia Harmonize alivyotoa wimbo wake wa Na Nusu. Aliposti katika mtandao wake wa Instagram. Tunaangalia ile posti yake, likes zake, tunaangalia views zake, tunaangalia na Kibango ilivyopostiwa kwa Diamond, likes zake, comment zake, views zake. Tushatoka YouTube.
Yeah, tushatoka YouTube.
Sasa tunaenda Insta.
Instagram.
Namna walivyoposti. Haya. Bwana Harmonize post yake ya kwanza ina milioni 1. Hiyo views Views na nusu ina milioni 1.
na nusu ya.
Haya, tunakuja kwenye comment ina 6,000.
6,000 comment.
6,000 comment. Sawa.
Likes ina 99,000.
Like 90,000.
99,000 like. Sasa tunaenda kwa ndugu yetu Simba la Masimba Dangote.
Wezombi.
Wezombi ujui, twende kwa Wezombi ujui. Simba la Masimba Dangote.
Mzee wa kofia moja.
Ah, mzee wa kofia moja huyu hatari mwamba huyu.
Nimeibiwa kofia Dodoma.
Nimeibiwa kofia Dodoma.
Wanasema kofia ina ndele hii.
Itafute itafute Onesmo. Sasa bwana, kwa Diamond posti yake ya kwanza kabisa anaiposti nyimbo sawa. Yeye hapa alikuwa Diamond ana likes 45,000. Wakati kule Harmonize likes ni 99,000.
Huku Kibango Haya.
45,000. Kazidiwa zaidi ya nusu.
Nusu.
Sawa. Haya, comment ana 1,400. Wakati kule kwa Harmonize comment ni 6,000.
No.
Upo hapo ndugu yangu. Tunaenda kwenye views jumla. Haya, huku ana 856,000 views Insta.
800,000.
800,000.
Huyo ni Wezombi haujui.
Wezombi haujui.
Aha.
Sasa huku ndugu yetu ya yeye ana milioni 1.
Milioni 1.
Kwa hiyo kwa kupitia hapo nadhani tumepata majibu kamili.
Nani mwamba?
Nani mwamba? Msanii mkubwa ni yupi? Msanii mdogo Sisi hatubishani.
ni yupi? Sawa sawa.
Nimeshasema ubishi sasa hivi nimeacha. Sasa hivi nazungumza kwa details, fact, Information.
information.
Nimemaliza.
Okay. Nadhani watazamaji mmeona the way Mr. Pimbi alivyochambua utofauti kati ya Na Nusu ya Harmonize, lakini pia Kibango ya Lava Lava na mwanamuziki Diamond Platnumz mzee wa Wezombi hujui. Ehe, sasa hapo Harmonize anaongoza kwenye Instagram kuanzia views, like, comment. Ukienda kwa Kibango kwenye posti ambayo Diamond aliposti, kuna tofauti mkubwa sana wa comment alizopata Diamond, lakini pia like alizopata Diamond na views ambao Diamond amepata kwenye hiyo Kibango ambayo ni ngoma ya Lava Lava amemshirikisha Boss Platinum.
Ndio.
Hapo ni dhahiri kabisa kwamba aliyezidiwa kwenye views, like, comment ndiye bigi kwenye muziki.
Ndio bigi, eh.
Sasa hapo najua hapo watazamaji wanafahamu.
Wanafahamu bigi ni nani?
Bigi ni nani?
Eh, wewe haujui? Masimba Dangote.
Lakini sasa hivi kumekuwa na mjadala mkubwa sana.
Naam.
Kwamba sawa anaweza kama labda Harmonize na mzidi baadhi ya vitu Diamond, views, like, comment. Lakini Diamond anaweza kawa anaendelea kuwa the number one big on the game. Sawa. Kwamba kuzidiwa hivi ni vitu nini na nini, lakini kuna vitu ambavyo mpaka leo inaweza kumfanya Diamond kuwa namba moja kwenye game.
akaendelea Sasa labda mimi nijibu hoja yako ya msingi, sikupingi, lakini najibu kwa hoja. Diamond alikuwaje kuwa bigi?
Okay.
Alikujaje kuwa bigi? Alikuwa bigi baada ya kuwapiga gepu wasanii wenzake.
Sio Harmonize, sio Harmonize.
Diamond alikuwa bigi baada ya kuwapiga gepu wasanii wenzake wakina Rich Mavoko kipindi hicho, wakina Alikiba na wasanii wengine. Aliwapigaje gepu? Alikuwa anahakikisha anatengeneza nyimbo kali, video kali, na akipandisha wimbo wake iwe YouTube iwe Insta, anapata likes nyingi, comment nyingi, views nyingi kuliko wenzake.
Okay.
Huyo ndo Diamond wakati anajitafuta kuwa bigi.
Ngoja, kwani kipindi kile Diamond alikuwa anaenda sambamba na Rich Mavoko, mzee wa Marry Me?
Eh, ilikuwa vuta ni kuvute.
Mavoko.
Eh, yani huku Mavoko, huku Alikiba, huku Diamond. Yani ilikuwa vuta ni kuvute. Hakuna ambaye alikuwa bigi hata mmoja.
We.
Eh, Diamond ndo akaupata ubigi.
Sawa, hapo hapo. Na ndio maana kuna comment moja ilikuwa inatembea kwenye peji za udaku Instagram kwamba ile kasi ya Rich Mavoko ilikuwa inamtetemesha Diamond na ndio maana Diamond aliamua kumsogeza Rich Mavoko asipambane kule mwenyewe, asifanye muziki wa mashindano. Diamond akaona amsogeze pale WCB ili awe under
Chini yake.
Chini yake. Pale ushindani Ukaisha.
ukaisha.
Hiyo ilikuwa ni comment ambayo ilikuwa inatembea kwenye peji za udaku.
Sawa sawa.
Lakini mimi kwenye hilo nadhani lengo la Diamond sio kumaliza ushindani wake na Rich Mavoko. Nadhani lengo lake lilikuwa ni kumfanya Rich Mavoko aingie katika mfumo wa kibiashara. Kwa sababu Rich Mavoko alikuwa anafanya vizuri, lakini hakuwepo katika mfumo mzuri wa biashara. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond akaamua kumsogeza ili amuingize katika mfumo wa kibiashara, lakini ikiwa ni lengo pia la Diamond yeye mwenyewe kupata manufaa, mkate, faranga, furusi aipate kupitia Rich Mavoko, na wakati huo Rich Mavoko naye apate furusi. Kwa lengo lilikuwa hilo, lengo lilikuwa sio kummaliza. Hapana. Yeye Rich Mavoko amejimaliza mwenye.
Sawa. Lakini ulionaje, yani uligundua utofauti gani wakati Rich Mavoko alikuwa peke yake? Ufanyaji wa muziki wa Rich Mavoko peke yake na alivyoenda upande wa pili, uligundua nini kimebadilika kwa Rich Mavoko?
Kilichobadilika kwa Rich Mavoko ilikuwa ni biashara.
Business tu bado.
Business. Rich Mavoko alivyoingia Wasafi alikuwa anafanya mziki wa biashara, sio tena ule mziki wa kushindana ujinga ujinga. Wakati yuko mwenyewe alikuwa anatoa vibao vikali vinafanya vizuri, lakini alikuwa hawezi kufanya biashara nzuri. Tofauti na alivyoingia WCB, biashara ilikuwa ni kubwa. Ni yeye tu mwenyewe hakuweza kustahimili kwa muda kidogo ili apate mafanikio makubwa, kwa sababu tunawaona waliovumilia, sio kwamba Rayvanny na Harmonize ambao walivumilia kwa miaka kadhaa kwamba walikuwa hawakasirishwi. Walikasirishwa, ila waliona ni bora wavumilie wapate mafao, wakitoka waweze kujitegemea. Kwa hiyo Rich Mavoko yeye alifanya pupa na papara kuondoka wakati hana misuli ya kutosha ya kibiashara, lakini hana watu wanaomzunguka wenye fedha kama ambavyo unaona Harmonize ana jembe ni jembe, Rayvanny inasemekana kuna Mzimbabwe kaweka hela yake, sio mchungaji, hayo yote yanasemekana. Lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Kwa hiyo hawa wote wamepata nguvu kubwa sana kutoka kwa hawa matajiri ambao wamewapa support.
Sawa.
Yeah.
Mi nadhani tuishie hapo. Tukisema tuzungumze uwepo wa Rich Mavoko pale Wasafi na mpaka kupelekea kuondoka, nadhani mambo yanakuwa mengi na yalishaongelewa mpaka ile ngoma ya Zilipendwa Rich Mavoko alikuwa bado yuko pale, Ngoma ilifanywa na Diamond, Rich Mavoko, Harmonize, Rayvanny, nini, yani ilikuwa ni ngoma ya kundi.
mengi mengi sana, alikuwa bado yuko pale. Lava Lava,
Na mle ndani inasemekana kwamba Rich Mavoko alifunika kwenye ile ngoma ya
Aliwafunika pale, waliofunika walikuwa wawili, Rich Mavoko, Rayvanny kidogo Lava Lava walifunika kwenye ile, walimfunika bosi wao.
walifunika mle ndani, walimfunika bosi wao, Basi anyway, cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa bwana. Hizo ni fakti za Mr. Pimbi mzee wa mafaili kafungua mafaili mengi siku ya leo.
kabisa,
Nadhani mtazamaji umesikia na umeenjoy kitu ambacho Mr. Pimbi amezungumza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.